Na haiwezi, haki haiwezi kosekana.
Lakini ukweli utajulikana. Ukweli utajulikana. Kwanza Adel akifika hapa ataniambia pesa anakutumia.
Wewe mahali sasa mmefikisha
Na ni lazima sasa tutamuita sasa.
mahali mmefika na huyu kijana yako, inamaanisha wewe umejanjaruka, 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 umejanjaruka.
Hapana. Ndio sasa umejua. Ndio umejua. Mzee utaona mambo.
Sasa wewe uko na mtu mahali,
Sina mtu, niko na huyu kijana Mungu alinipea.
na mkicheza na mimi,
Tunakuchezea kitu gani?
mkicheza na mimi mtajua hamjui.
Tunakuchezea wapi? Wacha akuja hapa yeye mwenyewe aseme pesa amekuwa akituma.
Mtajua, nakwambia, mtajua sipangwingwi.
Mbona utatu kwanza umeninyanyasa miaka.
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, unavyoniangalia hapa niko na babake Adelbert na nimetia bidii zaidi pia kuhakikisha kuwa mamake Adelbert nimempata, na kwa kweli yani mambo yamekuwa mengi sana, kitu ambacho kwa kweli singefikiria itafika level hiyo, lakini sasa ufanyeje? Lazima tupambane zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida na mambo yawe jelele zaidi. So hapa ni mamake Adelbert na babake Adelbert, because unajua pia isingekuwa vizuri kama tuweze kuwashirikisha. Na pia Adelbert akaniambia mambo ya wazee, mambo ya baba na mama singetaka kuingilia, ngoja kwanza waongee tuone vile kama watasolve mambo, because unajua pia mambo mengi sana kumbe yamehappen ambayo sikuwa najua, na mambo mengi sana kumbe yamehappen mazuri pia mabaya, because pia hakuna mahusiano ambayo hayana raha na hayana huzuni. So ikawa ndio hivyo, mambo mengi sana kweli, nimeelezewa mambo mengi sana, mengine yakanishangaza kweli, lakini pia ni hali ya maisha na mimi nitafanyaje sasa? Lazima nifuatilie zaidi nihakikishe kuwa kila kitu kiko fresh barida. So babake Adelbert, samahani sana, unajua mambo mengi sana yamehappen. Wewe mwenyewe umesema hii nyumba ni yako na hakuna mtu ambaye atakutoa hapa, si ni kweli?
Ni kweli kabisa, hii nyumba ni yangu kwa sababu mimi ndio niko na makaratasi ya hii nyumba. Nyumba ni yangu.
Anyway, so ma'am, umeshindaje?
Mimi niko salama. Vile tu unaniona. Hiyo tu kiwango.
Okay, so ma'am, Adelbert aliniambia nikutane na wewe muweze kuongea. Kuna vitu vingi sana ambavyo uko navyo moyoni na ungetamani sana usungumze, na nilikwambia kabisa mimi tulianza mambo kwa kamera na itabidi tumalizie kwa kamera, si ndio? Wewe mwenyewe kando hivyo na sita sita, na nikakwambia hufai kusita ma'am. Hiyo kama unahitaji usaidizi lazima tufuate njia hii, na that's why here tuone vile itakuwa. So what exactly made us maybe kukutana na wewe, because kuna mambo mengi sana umesema unataka kuyazungumza.
Sasa unajua huyu kijana yangu Adel nimemsomesha kwa shida. Hata nashangaa huyu mzee akitukujia mara kama hii sasa wakati kama huu. Nimehangaika, sikudanganyi. Nimehangaika. Nimefua nguo, nimefanya vibarua zote za kuoshea watu manyumba. Ndio Adel afike hapo amefika, ni kwa uwezo wangu na Mungu. Sikudanganyi. Sasa nashangaa huyu mzee ameanza kutusumbua wakati kama huu. Na amepotea, si ni huyu hapa? Amepotea miaka 3.
So nikuulize, huwa anakujaga nyumbani labda, because unajua Adel, mimi kitu Adel ameniambia, Adelbert ameniambia alimwachia majukumu ya kumlindia hii boma, na wewe mahali unakoishi huwa anakujaga mara moja moja. Hivyo ndo Adelbert aliniambia. Na hivi ni kweli?
Wacha nikuambie, mamake Adel, yeah? Huyu kijana ni nani amemlea? Nataka useme ukweli,
Ni kama ni mimi tu nimelea huyu kijana.
kwa sababu mali yangu yote ni nani amekula kutoka wakati tulichukuana na wewe, yeah? Tuanzie pale, yeah? Wakati nilikuoa ukiwa na nini?
Ongea yote.
Kama ulikuwa na uwezo wa kumsomesha ningekujia wapi? Sema.
Lakini wacha ni kweli mzee anapotea miaka 3 kwa nyumba, amelea lini?
Ati nakuulizaje?
Miaka 3.
Wakati ulikuja
So ukisema amepotea miaka 3 unamaanisha je, huwa anakuja anatoka ama vipi?
Akuji. Afiki kwa hiyo nyumba.
na
Alipotea kabisa. Kwanza unaona wakati wa COVID huyu mzee haonekani.
napotea nyumba, kwani kwangu ni wapi? Kwangu ni wapi?
Haonekani.
Kwangu ni wapi? Sio mahali tunaishi na wewe.
Ni kweli lakini haupatikani.
Isipatikane namna mtoto wakati ulikuja kwangu nikakuwa.
Haupatikani. Hata hiyo wakati Adel akienda Canada, huyu mzee hakuonekana.
Sema ukweli. Wakati tulisomesha mtoto na wewe.
Tulitafuta peke yetu hizo mastakabadhi zote.
Wakati Sasa mtoto amekuwa
So nikuulize, ameingilia mpaka basi Adelbert aliingilia wapi mpaka akawa ndio hivyo is dad favorite mpaka akaanza kuambia babake ndo aweze kuchunga sehemu hii?
wacha nikwambie.
Unajua Adel ni mtoto nimemlea vizuri sana na ni mnyenyekevu sana.
Hakuna. Usidanganye mama Adel. Usidanganye tafadhali.
Sasa yule si mtoto wangu.
Unajua wewe wakati nilikuoa, ulikuwa na nini? Na ulikuja kwangu ukiwa huna kitu isipokuwa huyo mtoto.
Nikakulelea mtoto, tukamlea na wewe mpaka tukamsomesha, alafu akawa mtu mkubwa.
Isipokuwa huyo mtoto na isipokuwa huyo mtoto unamaanisha aje mzee?
Nauliza mtoto,
Unasema alikuja chochote na hiyo mtoto, isipokuwa huyo mtoto unamaanisha nini?
Nilikuwa nasema hakuwa na kitu kingine cha kumsomesha. Ati anasema amefanya kazi. Amefanya kazi gani? Na mimi kazi ni mimi nilikuwa nafanya kazi.
Lakini si nilikuwa na mikono? Si niko na mikono ya kufanya kazi?
Nakuulizaje? Tunakulanga pesa ile unafanya kazi. Wewe unataka kuniambia
Mara ya mwisho kuleta pesa nyumbani ilikuwa lini? Mara ya mwisho.
Wacha mara ya mwisho, hata saa hii.
Kwanza hata Mungu amweke vizuri huyu mtoto wangu.
Hata saa hii unakula pesa yangu.
Amulinde kabisa.
Atamlinda.
Kwa sababu kama sio Adel, mimi ningekuwa nimekufa.
Sasa mtoto amekuwa wako.
Ningekuwa nimekufa.
Amekuwa wako kwa sababu amekuwa mtu mzima, amesoma, ameenda Ulaya, si ndio?
Ni wangu.
Okay, let me ask you a question. Na nahitaji kabisa tuweze kuelewana. Na pia ningetamani sana tukumbushane yale mazuri ya kitambo. Unajua sio kila wakati mabaya yapo kila wakati. Huenda kuna yale mazuri ambayo yalikuwa kwenye mahusiano.
Wacha nikukatize. Unajua uzuri wa kitambo unafunikwa na ubaya.
Naelewa, lakini pia ni vizuri tuweze kuzungumzia yale mazuri ya kitambo. Haya, mlipokutana maisha yalikuwaje, nini nini?
Si ndio?
Unajua pia at least huenda mkakumbushana kitambo na haya mabaya mkayasahau.
Ni kusema ukweli, hatuwezi tukawa tulikaa pamoja bila upendo. Si ni kweli?
Ni kweli.
Lazima kuwe kulikuwa na upendo. Sasa upendo umekosa kwa sababu wakati kuna mahali nilifika hata mimi vibarua vikaanza kukosa. So pesa zikawa na ugumu kupata. Sasa mamake Adel akienda sasa kufanya kazi, anaona yeye amekuwa sasa ndiye mwenye boma. Kwa sababu yeye akona amepata pesa.
Sasa naomba niulize swali.
Na hakuna kitu kibaya Mama Adel kama kukosa kuona vile mtu amefanya.
Wewe hebu ona tofauti.
Ni vizuri sana.
Ona huyu mzee kiatu amevaa. Muangalie kutoka chini mpaka juu. Muangalie kutoka chini mpaka juu. Na uniangalie mimi. Ndio uniambie huyu mzee tangu Adel aende ng'ambo, akifika Canada alianza kumtumia babake pesa.
Sasa angalia Mama Adel, angalia Mama Adel.
Na ndio sasa Adel akaniambia, hebu nenda uongee na baba namtumia pesa.
Anasema uangalie, uniangalie na umuangalie.
Mimi nikiitisha pesa sipewi, sijui zaenda wapi.
Angalia, angalia, angalia uso, angalia uso, hata ukiweka kidole hivi kinateremka chenyewe.
Mimi sielewi huyu mzee anapeleka pesa wapi. Hakuna.
Uso tu kuguza kama sijamtengeneza angekuwa hivi.
Kama sio kujiangalia mimi. Kutengenezwa gani? Gani? Najiangalia mimi mwenyewe.
Na tena ujue sio kukula, sio kukula.
Najitunza mwenyewe. Najivalisha. Na ningekuwa napata hizo hela.
Kama hana amani hangekuwa vile yako.
Ningekuwa napata zile pesa.
Kama hangekuwa
You know, kuna kitu moja ambacho mimi nataka nijue. Because unajua naona mimi mnaendana vizuri na singetamani ifike level ambayo ni huyu Adelbert anafanya mnagombana. Babake Adelbert, wewe ni mtu mzima, si ni kweli?
Ni kweli.
So nikiuliza huyo mtoto umemlea pamoja ama umekuwa ukimwacha mamake akimlea?
Mwambie ongope Mungu.
Mtoto tumeachana, mtoto tumeachana wakati amekuwa mtu mzima.
Mwambie muogope Mungu.
Kwa hivyo tumemlea na yeye. Si ati amelea peke yake. Na kama sikumlea wamekuwa kwangu aje? Si wangekuwa kwingine basi. Hiyo boma ni ya nani?
Unajua tunaweza kaa hapo, tunaweza kaa hapo, tunaweza tukakaa hapo.
Mama Adel, sema ukweli, boma ni ya nani? Boma ni ya nani ile mnakaa?
Sikatai, lakini tunaweza tukakaa hapo.
Ni yangu.
Lakini huyu hayupo.
Mnaweza kuwa kwangu namna gani kama
Unakubaliana na mimi?
kuwa siko?
Niko hapo nikivumilia kwa sababu niliolewa, niko na mtoto na pia sitaki aibu ya majirani.
Wewe
Sijui kama unanielewa.
wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Unanipata? Nikae hapo ili kutunza ili boma ndio isiharibike.
Wazee kutoka zamani, tunafanyanga kazi, hatukaangi nyumbani. Kazi kama haiko nyumbani.
Lakini kazi ya miaka 3.
Kazi kama haiko nyumbani. Si mimi nakutumianga pesa.
Kazi ya miaka 3.
Ile pesa nakutumia unapelekea nani?
Ai, pesa gani? Pesa gani? Pesa gani?
Ile nakutumianga.
Pesa gani?
Ile nakutumianga.
Pesa ya mwisho kuleta kwa hii nyumba ilikuwa 200.
Na unajua mambo sasa, mambo siku hizi imekuwa rahisi.
200 na ilikuwa nimekuomba siku 3.
Mambo
So nikuulize, unajua mnanishangaza sana kwa kweli. Mimi I want us to get a solution, si ndio? Na ningetamani zaidi tufike level ambayo nyinyi mnaelewana. Babake Adelbert, umesema hii nyumba ni yako. Na mamake Adelbert anasema kuwa au uende nyumbani kwake mahali ambapo mliamua kuweka makao yenu na makazi.
Sasa
Why did you decide sana unakuja kwa nyumba ya mtoto wako sana kuliko kwa kwingine?
Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu. Na niliamua kukaa hapa kwa sababu nikienda kule, mamake Adel ananikoromokea.
Si kukoromokea.
Anakuwa na kisirani.
Sio kukomorokea.
Sababu mtoto wake amepata pesa, hataki kusikia, hataki kusikia nikiongea.
Nadai haki yangu. Nadai haki yangu kutoka huyu mzee.
Sikia.
Pesa zinatumwa, ndio. Naambiwa na Adel, huyu ni mtoto mzuri sana.
Kwa taarifa yako, kwa sababu gani?
Ulijua lini Adel anatuma pesa?
Huyu mtu aliniambia, akaniambia pesa zangu, nikamuomba pesa ya chama, akaniambia nenda ngojea baba akija umuitishe pesa ya chama.
Lini? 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 Nakuulizaje? Ulijua lini?
Kila mwezi wewe unaenda bangu unapokea pesa. Umewahi niletea pesa?
Ulijua lini? Ulijua lini? Na ile la kutumianga unafikianga zinatoka wapi?
Umepokea pesa? Pesa ngapi? Ngapi umenitumia?
Si hata siwezi nikahesabu.
Ndio maana huwezi hesabu.
Unajua wakati
Mtu mwenye anatuma pesa anajua zile ametuma. Umetuma ngapi?
unajua
Umetuma ngapi?
So in short wewe kutumiage pesa.
Hakuna pesa anatuma. Na kama sio Adel kuniambia singejua huyu mtoto mzee anapewa pesa na mtoto.
singehesabu pesa. Mimi singehesabu ile pesa na kutumia. Unasikia?
Wewe pesa unapeleka wapi?
Singehesabu kwa sababu mimi natumia mke wangu. Naweza kukuhesabia ile pesa.
Kwanza
Mzee, unajua wewe mzee kutoka mwanzo umekuwa muongo sana.
na ni mkora.
Hapana, hapana.
Na
Huyu mzee ni mkora, anazeeka vibaya huyu mzee.
Ukora kama mimi nasema mimi natuma pesa ni ukora.
Ni mkora.
So umekuwa ukituma pesa.
Mimi namtumia pesa.
Mwambie akuambie pesa ya mwisho kutuma kwa hiyo nyumba ilikuwa lini?
Aseme mimi hata jana nilikutumia pesa.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ulipeleka wapi? Jana ile nilikutumia ulipeleka wapi?
Mungu anakuona. Mungu anakuona.
Mimi hapana,
Mzee, unajua ni vizuri uwe mkweli.
Yaani Mungu anakuona.
hapana. Mimi nilikutumia pesa jana.
Mungu anakuona. Mungu unadanganya mbele ya watu.
Ulipeleka wapi?
Unadanganya mbele ya watu.
Mimi hapana, sidanganyi. Naongea ukweli. Naongea ukweli.
Ona hata huyu kijana anatoshana na yule wako.
Naongea ukweli, naongea ukweli.
Unadanganya kwa nini? Pesa hakuna moja.
Wewe unakuja kuniletea watu wa kamera ati ndio waone watu waniulize maswali na wewe ndio unatumianga pesa yangu.
Unajua ni
Unafikiri na angalia hata hizi.
natumia na nini? Natumia na nini? Mimi natumia na nini? Ona hii mtu amekonda mpaka hakuna nguo naweza vaa ya maana gani?
Angalia ni mwanamke gani anaweza vaa hivi kama hana bwana?
Hii kiatu mara ya mwisho nililetewa na kijana yangu hii. Sina viatu mimi.
Angalia vile uko mrembo.
Natembea huku kote.
Mwanamke mrembo anaweza kaa ambaye hana bwana anaweza kaa hivi.
Mrembo wapi? Kama sio mimi kuoga na kujipaka hata tumafuta kizuri.
Unless uwe basi umewekwa na mwanamume mwingine.
Umeona? Hiyo ndio tabia yake.
Unless uwe
Hiyo ndio tabia yake sasa.
kama sasa ameanza kuniruka basi na isiko, haiwezi, haki haiwezi kosekana.
Sikuruki. Lakini ukweli utajulikana. Ukweli utajulikana. Kwanza Adel akifika hapa ataniambia pesa anakutumia.
Wewe mahali sasa mmefikisha
Na ni lazima sasa tutamuita sasa.
mahali mmefika na huyu kijana yako inamaanisha wewe umejanjaruka.
Hapana. Ndio sasa umejua.
Umejanjaruka.
Ndio umejua.
Umejanjaruka.
Mzee utaona mambo.
Sasa wewe uko na mtu mahali.
Sina mtu, niko na huyu kijana Mungu alinipea.
Na mkicheza na mimi,
Tunakuchezea kitu gani?
mkicheza na mimi mtajua hamjui.
Tunakuchezea wapi? Wacha akuja hapa yeye mwenyewe aseme pesa amekuwa akituma.
Mtajua, nakwambia, mtajua spangwingwi, mtajua spangwingwi mimi.
Mbona utatu kwanza umeninyanyasa miaka mingi, umeninyanyasa. Umeninyanyasa miaka mingi.
Unajua wewe mzee, unajua okay, I'm not even defending mom, but there's one thing I've come to realize about you. Wewe ni mtu ambaye sio a straightforward person.
Na dikteta.
Na
Ni dikteta sana huyu mzee.
Sasa kusema ukweli, nikisema maoni yangu haichukuliwi kama ni ya maana. Kwa nini? Na mimi ndio mwenye boma.
so mzee, okay, una mpango wa kurudisha hii mahali. Unajua mimi I'm trying my level best kuhakikisha kuwa hii mambo tumeifanya in a simple way.
Hapana, hapana.
Lakini sasa wewe unataka contradict.
Hapana.
Mimi sitaki kujua. Nyumba ni yangu. Hivyo tu. Nyumba ni ya? And that's all.
Na hao akina Jonathan ulikuwa unaletea mke wa nani ni akina nani? Akina Jonathan ulikuwa unaletea mke.
Kwanza kabisa mimi Jonathan simjui na nilisema simjui. Mwenye kusema hilo jina Jonathan ndiye we Mama Adel, ulisikia hiyo maneno ya Jonathan?
Nitaisikia tu. Lazima nitajua.
Ulisikia? Haya.
Unajua sasa wakati wa maneno kutoka wazi umefika.
Sasa nataka wewe na kijana yako.
Umefika, mambo ya uongo yako imefika kikomo.
Wewe na kijana yako.
Uongo yako imefika kikomo.
Sikia, wewe na
Na mbona ulikuwa unatishia wife ya Adelbert? Why were you doing such a thing?
kufanya nini?
Kumtishia.
Kumtishiaje?
Kumtishia.
Kwa sababu yeye alikuwa anasema ati mimi ananiambia ati mimi ndio najua Jonathan.
So bado hutaki kukubali na kabisa ndio messages.
Mimi sitaki kujua na siwezi nikakubali mambo ambayo sijui. Mimi najua yale mimi najua, mimi najua. Yeah?
Mimi hata nashangaa niliolewa na nani kweli.
Na kile ni wacha nikwambie. Nakwambia mtajua hamjui. Sasa mimi niko na zile stakabadhi za hii nyumba. Sasa endeni mkata.
Unajua wewe ni mzee.
Nimesema muende mkatafute Kasongo.
Unajua Adel wangu.
Kasongo mahali mtampata.
Unajua Adel wangu amesoma, ako na pesa, tutakupeleka.
Sikiza. Sikiza. Sikiza Mama Adel. Oh, mimi.
Siku za kuteseka zimeisha. Zimeisha. Hii suti utavaa, utakaa kama utachakaa ukae kama mimi. Siku za kuteseka zimeisha.
Nakwambia mtajua hamjui.
Mimi sasa zile vitenge zinavaliwa na wamama.
Mtajua hamjui.
Nitavaa.
Mtajua hamjui. Haki nakwambia ukweli.
Utaniambia.
Nakwambia mtajua hamjui. Mtajua mimi ndio mwenye Sasa mpaka kule unaishi utatoka.
Tutajua. Nani?
Hii nyumba
Hata mkuje na kijiji mzima ya kwenu, mimi sing'oki hapo.
Hawa mnasema mimi
Unajua sitaki kufika level ambayo mimi mnaanza kutishiana na ni kitu ambacho kwa kweli singetamani.
Hawa mnasema Nakwambia, nakwambia, nakwambia.
Wewe mwenyewe ameanza kunitishia maisha kwa nini? Mimi nimekuwa nimetulia.
Sita mi hiyo maneno sita.
Nikalea mtoto vizuri nikiwa nimetulia. Wakati mtoto ameanza kupata pesa, akipanda ndege akirudi, ndio sasa huyu mzee anaanza kutafuta.
Sasa ndio amekuwa mtoto wako. Ndio amekuwa
Anyway, so what I'll do, I have a solution. Unajua pia mimi singetamani kufika. Unajua mimi there's one thing I don't want to do. Na I'm very sure watu wengi sana wanasema, "Oh, fanya hivi na hivi." I know, naona comments zenyu vizuri sana. But the one thing I want to do, I want to make sure kila kitu kimekuja kwa utaratibu. Na mimi najaribu sana kuhakikisha kuwa kila mtu amepata haki in a very simple way. But I think it's high time na feel like no, it's now going overboard. I'm trying my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. The only thing I'll do, wacha nikati kamera niongee na hawa tuone vile mambo itakuwa, because pia kuna mengi sana ambayo Adelbert anafaa kuzungumza na mamake, because bado hajakutana na mamake vizuri waweze kuzungumza. Let me see what to do, then I'll come back to you later. For now, bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbari kabisa, ngizungumza Mtumbari Travi Kabuk. Mazefika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele zaidi.